Katika maisha ya sasa, elimu imetajwa kuwa kiungo muhimu katika kufanikisha mipango na ndoto za kimaisha, hususani kwa wanafunzi wa elimu ya sekondari hapa nchini, ambapo serikali ina mifumo mbalimbali ya elimu ili kuwasaidia wanafunzi kufanya vyema wawapo mashuleni, ikiwemo kufanya mitihani ya kujipima katika uelewa wao wa masomo. Mitihani ambayo wanafunzi hujipima kutoka daraja moja na kwenda daraja jingine huwasaidia wanafunzi wengi kufika malengo yao, huku wengi wao wakiweka juhudi kwenye masomo yao kuepuka kufeli ili wakamilishe ndoto zao. Hivi karibuni kumekuwa na mdondoko mkubwa wa wanafunzi wa kidato cha pili katika maeneo mbalimbali hapa nchini, wengi wao wakishindwa kurudi kuendelea na masomo pindi wanapofeli mitihani iliyopo kwenye mfumo wa elimu hapa nchini. Mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa ambayo husumbuliwa na tatizo la mdondoko wa wanafunzi hasa wa kidato cha pili, huku sababu mbalimbali zikibainishwa na wanafunzi wenyewe pamoja na walimu wao.
Sababu kubwa nafikiri ni uwezo wa watoto wenyewe, kwa sababu mpaka mtoto anapofikia anafeli, si kwamba imekuwa tu ghafla kwa sababu ameingia kwenye mtihani amekuta mtihani ni mgumu tu. Wakati mwingine hata walimu tunapokuwa tunafundisha tunajua kwamba huyu mtoto hali yake ya kitaaluma au uwezo wake kitaaluma ni mdogo. Kwa hiyo mnakwenda, ndio maana wakati mwingine ilifika mahali serikali ikaleta program fulani hivi ya enrichment class, yani madarasa yale wezeshi. Darasa wezeshi lilikuwa linajumuisha wale watoto wote wenye uwezo mdogo. Kwa hiyo anapokuwa na uwezo mdogo, muda mwingine tulikuwa tunatumia muda wa ziada ule jioni, waje tuwasaidie, tunawasaidia, wanakwenda. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba huyu kitu kikubwa kabisa ambacho kimemsababisha kwamba afeli ni uwezo mdogo. Tumekuwa tukitoa ushauri kama anashindwa kurudi shuleni, lakini tunamruhusu basi atafute mahali pengine ambapo anaona kwamba atakuwa huru kusoma bila aibu yoyote ya kwamba pengine nilifeli. Kwa hiyo wapo wanaohama kuelekea shule zingine, na sisi pia tunapokea waliofeli kutoka shule zingine. Kwa hiyo mimi ninashauri tu ili lingekuwa pia linawekwa vizuri kwamba mtoto ili asijisikie vibaya sana pale mahali, kwa sababu kama mnavyojua, pamoja na kwamba siku hizi mateso yale yameisha ya form 1 wanapoingia, lakini bado kuna ule kwamba huyu ni kidato cha pili, huyu kidato cha kwanza, wanasoma wanakwenda, sasa na feli kurudi kwenda kuendelea kusoma na wale pale, anaona kama shida. Na tunawapa mifano mizuri tu juu ya wale ambao wamewahi rudi nyuma na wakafanya vizuri, na leo wako kwenye nyadhifa mbalimbali wanafanya kazi huko, wengine ni walimu, wengine manesi na kuendelea. Kwa hiyo wapo wanaorudi wakaendelea, wapo ambao hawarudi na wapo ambao wanahama. Kwa labda wito tu kwa wazazi wenye watoto ambao wamefeli kidato cha pili, wafike kwenye shule zao, wanaweza wakafika pale wakashauriana na nani, na walimu. Mkuu wa shule yupo, anaweza kumshauri kumleta mtoto na anaweza kaenda na mtoto akaelimishwa, akajengwa kisaikolojia vizuri, akatulia. Kwa sababu anapokuwa na wazazi huko hawajasoma pia au walishia ngazi fulani, akisema kitu wanaweza wakachukulia kama ni hicho tu. Kwa hiyo na wenyewe wakamuunga mkono kama mtoto yuko hivi, mara mwingine sasa nilikuwa naumwa nimefeli, kwa hiyo wananiloga, wanafanya nini, imani za kishirikina zinaingia humo. Kwa hiyo bora mwanangu uache tu, ndio maana umefeli. Sasa hayo mambo hatuwezi tuka entertain sana, tuna haja ya kuwaelimisha vizuri na wakarudi masomoni.
Tunaendelea kufuatilia kwa sababu tuko mwishoni sana kwenye usajili, kwa tunaendelea kufuatilia kutoka kwa wazazi wao ili kujua pengine sababu ya kutokurudi shuleni kurudia, kwa sababu wanayo nafasi ya kurudia. Tulikuwa na wanafunzi 59 ambao hawakufanikiwa kuingia kidato cha tatu kwenye matokeo ya mtihani wa taifa. Lakini mpaka hivi ninavyozungumza, kwa ujumla wao tayari wanafunzi 28 wamesharipoti, tunaendelea nao, na tunao wanafunzi watano ambao walifeli lakini wamehama kwenda kwenye shule nyingine. Kwa ni asilimia ndogo tu ya wanafunzi ambao waliripoti lakini hawajarudi. Na hata hao walioripoti, baadhi wamechelewa kuripoti shuleni kwa sababu ya aidha kuona aibu pamoja na sababu zingine, lakini kikubwa sana ni kwamba kwa sababu wamefeli basi wanaonekana wanaona aibu, lakini tumewapokea, tunaendelea nao. Na kimsingi mimi nafundisha darasani. Baada ya kufanya mitihani kadhaa, wanafunzi hao waliorudia wameonekana sasa kujitambua na darasani wanaonekana wanafanya vizuri. Kwa sababu zinazoonekana haraka haraka ni kwamba wengi wanaona aibu kurudia kukutana na wenzao ambao walikuwa wako form 1. Hiyo ndio sababu kubwa sana ambayo tunadhani Inasababisha kutokurudi shule.
Huyu ni Noel Michael, mmoja kati ya wanafunzi ambao wamedondoka kidato cha pili. Yeye hataki kuendelea na masomo, bali yupo tayari kujiunga katika chuo cha VETA ili kuendeleza kipaji chake cha ushonaji.
Nimekataa kurudia kwa sababu unaweza pale shule yani wenzako unaona wale hata uliokuwa unasoma nao umesoma nao vizuri na ulikuwa na uwezo kabisa wa kufaulu, afu umejikuta umefeli, itakuwa kwanza ni aibu, hauwezi. Afu ukiona wenyewe watasoma watamaliza, watakuacha tena pale. Yani nimeshindwa, yani kuona tu ile wenzangu niliosoma nao, afu tena nije nirudi, wenyewe watakuwepo mbele, mi nipo nyuma. Mimi tu niliamua nikasema hivi, unaweza ukaenda vingine tena huko unakuja labda unafeli tena, boraga tu niende nikajishughulishe vingine.
Baada ya kufeli kagoma kurudia, na nimejitahidi kumbembeleza arudie, kakataa. Kasema yeye hawezi kurudia, anachotaka ni nanilie aende kwenye ufundi wa cherehani. Kwa walimu hatukwenda, wala kwenye ngazi yote ile hatukwenda, kwa sababu mtoto mwenyewe tunamuelewa, akigoma amegoma.
Ningeona wangekaa na watoto wao waelimishe kuhusu elimu ni nini. Mtu akimaliza kidato cha nne kunakuwa kuna uzito wa kuingia kwenye fursa yoyote ile, tofauti na kidato cha pili, hivyo mtoto anavyoacha. Maisha saizi yaishakuwa ni magumu, na hata akikaa mitaani hamna chochote atakachokifanya. Maana kwa watoto wa kike sisi inakuwa ni ngumu sana. Ndio hivyo kuingia kwenye umalaya, mimba za utotoni, kunakuwa hamna chochote tulichokifanya. Kweli mzazi, mtoto anaweza akakataa ukamuacha tu kwa vile ukachukulia labda mtoto amfanyaje, ameshindikana, ngoja nimuache. Lakini baadaye madhara tena yatakuletea yatakurudia mwenyewe mzazi. Kwa mimi ningewashauri tu wazazi wakae na watoto wao chini, wazungumze. Basi kama mtoto anaonekana ame give up, yani wewe mwenyewe amekataa kusikiliza maoni yako, basi inabidi utafute ushauri.
Naam, kuna haja kwa serikali kuchukua hatua ili kupunguza tatizo hili kwa kushirikiana na wazazi, walezi, ikiwa vipaji vipo, lakini elimu ndo kila kitu katika maisha ya watoto. Hapa nakutana na afisa elimu wa mkoa Katavi. Yeye anaongeleaje swala hili la mdondoko wa wanafunzi hasa kidato cha pili na jitihada zinazofanyika kupunguza mdondoko wa wanafunzi pindi matokeo ya mitihani yanapotoka?
Bado serikali ya awamu ya sita nasema utaendelea kurudia ule mtihani. Kwa hiyo ni kosa unapokuwa hujafaulu ule mtihani, ina lazima urudie, uende kwenye shule ulikuwa unasoma urudie. Na hata kama unataka kubadilisha shule, njoo ofisini tutakubadilishia shule, lakini la msingi uhakikishe kwamba unaendelea na masomo. Kuteleza sio kuanguka. Kukosa mtihani mara moja haina maana kwamba wewe una akili. Kuna sababu nyingine, labda sababu za kimazingira na sababu nyingine. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wazazi wote, walezi, viongozi walioko huko wa tarafa, maafisa elimu mbalimbali na halmashauri zote, kuhakikisha kwamba wanafunzi wote ambao hawakupata alama za kwenda kidato cha pili za kutosha, yani wanafunzi ambao hawakupata alama za kupeleka kidato cha tatu, kwa maana nyingine ambao hawakufaulu mtihani, warejee shuleni waendelee kunufaika na elimu, warudie mtihani mwaka huu, maanake warudie kidato cha pili, na Mungu akipenda watapata alama za kutosha mwakani waweze kuingia kidato cha tatu. Lakini kuna wanafunzi wengine ambao walisimama masomo kwa sababu mbalimbali. Ziko sababu nyingi, ugonjwa, sababu za kiuchumi, sababu za ugomvi za wazazi, ikiwemo mimba. Bado waraka namba 2 ya mwaka 2021 upo unasema wanafunzi wa aina hiyo wanarejeshwa shuleni. Kwa hiyo kama ulipata tatizo la aina lolote, rudi hapa ofisini, njoo kwenye ofisi za wilaya au njoo hapa mkoani, tutakuelekeza, tutakupangia shule. Kama unataka kurudia shule ile ile tutakupa ruhusa, na kama unataka kuhama kwenda shule nyingine tutakupa barua ya katibu tawala mkoa wa Katavi, itasainiwa siku hiyo hiyo hiyo, utarudi kwenye shule ili uendelee. Kitu tunachofanya la msingi, uendelee kunufaika na elimu bila malipo inayotoa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kama ambavyo tunafanya kwa wanafunzi ambao hawajaripoti kidato cha kwanza, tunawatumia viongozi kwa maana ya ofisi ya mtendaji wa kata Kuhakikisha wanafunzi wote ambao hawajaripoti wanaripoti shuleni. Kwa hiyo hawa nao tunawahesabu kama ni wanafunzi ambao hawajaripoti shuleni, kwa sababu kimsingi wanatakiwa kuripoti shuleni kuendelea na masomo kwa nafasi yao ya kidato cha pili. Kwa hiyo jitihada mojawapo pia tunapeleka majina ya hawa wanafunzi waliofeli kidato cha pili ili waweze kurudia kama tunavyopeleka majina kwa wanafunzi ambao hawajaripoti kuendelea na kidato cha kwanza. Kwa hiyo ni njia mojawapo tunaifanya ili kutimiza lengo la serikali la kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanapoanza wanamaliza kama ambavyo walianza.
Kwa labda wito tu kwa wazazi wenye watoto ambao wamefeli kidato cha pili, wafike kwenye shule zao, wanaweza wakafika pale wakashauriana na nani, na walimu. Mkuu wa shule yupo, anaweza kumshauri kumleta mtoto na anaweza kaenda na mtoto akaelimishwa, akajengwa kisaikolojia vizuri, akatulia. Kwa sababu anapokuwa na wazazi huko hawajasoma pia au walishia ngazi fulani, akisema kitu wanaweza wakachukulia kama ni hicho tu. Kwa hiyo na wenyewe wakamuunga mkono kama mtoto yuko hivi, mara mwingine sasa nilikuwa naumwa nimefeli, kwa hiyo wananiloga, wanafanya nini, imani za kishirikina zinaingia humo. Kwa hiyo bora mwanangu uache tu, ndio maana umefeli. Sasa hayo mambo hatuwezi tuka entertain sana. Tuna haja ya kuwaelimisha vizuri na wakarudi masomoni.
Kufanya mtihani wa kidato cha pili pekee haitoshi kwa mwanafunzi kutimiza malengo, ikizingatiwa mwanafunzi aliyopo katika mkondo wa pili elimu ya sekondari kwa nchi ya Tanzania bado anaonekana ana elimu ndogo ambayo haiwezi kujitosheleza kwake katika kujikwamua kiuchumi. Hawa ni wanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Mwangaza ambao wao wameamua kurudi kusoma baada ya kufeli mara ya kwanza mitihani yao ya kidato cha pili, na hapa wanazungumzia masomo yao baada ya kurudi darasani.
Matokeo yalivyotoka da roho iliniuma, ila nikajipa moyo nikasema nitarudia na mtihani wa mwakani nitafaulu vizuri kwenda form 3. Ila mimi nachoshauri wenzangu ambao wapo huko nyumbani, maisha mtaani sio mazuri, tena sio mazuri. Mimi nachoshauri bora warudi shule waje endelee na masomo. Si tumerudia, sio kwamba watu wanaogopa kucheka, wanaogopa aibu. Hamna mtu anayekucheka. Kwa rudia. Si tumepokelewa vizuri na wenzetu na tumeambiwa tuongeze juhudi, tusome kwa bidii, tutafaulu.
Nimefanya mtihani nimefeli, ambapo nimerudia kidato cha pili na masomo tunaendelea nayo vizuri. Matokeo kweli yalivyotoka yametoka vibaya. Tumefeli na wengine ambao hapo mitaani nahamasisha warudi shule, endelee na masomo. Kukaa mitaani sio vizuri, inapaswa warudi shule ili watimize malengo yao ambao wanatakiwa kuyamaliza. Na hamna kitu ambacho kilichobadilika darasani, yale yale tuliokuwa tunasoma mwanzo.
Nikiangalia maisha ya mtaani jinsi yalivyo, sio mazuri. Unaweza ukakaa mtaani ukapata mimba za utotoni, magonjwa, milipuko. Kwa hiyo mimi nilikuwa na washauri wenye hapo nyuma nyumbani huko warudi shule, kwa sababu maisha ya mtaani sio mazuri kivile. Utafurahia mwanzoni, lakini utakaposhindwa utajutia na utawaza, ningejua ningerudi shule. Mimi nawashauri warudi shule. Mimi mpe matokeo ipotoka, sema na ukweli, niliumia, kulia nililia, ila nikajipa moyo kwamba nirudie shule, na nilikuja shule ile siku tarehe 9. Wengine wamekuja tu mwezi wa kwanza mwishoni. Mimi nilikuja kabisa ile siku ya kwanza kabisa kufungua shule, sikutetereka wala sikuogopa.
Tunashirikiana na wenzetu vizuri sana, tunawajali, tunawapenda na tutahakikisha kwamba watafaulu.
Present continuous tense. Are we together, class? Yes. And those tense always end with ing. Mara nyingi vitenzi hivyo huwa vinaishia na ing.
Aidha, serikali ya awamu ya sita kwa kutambua umuhimu wa elimu imeanzisha mpango maalumu wa kuwaendeleza wanafunzi hususani wasichana wanaopata changamoto wakiwa kwenye masomo yao ikiwemo mimba na changamoto zingine ambazo zinawafanya wasiendelee na masomo yao.
Changamoto iliyonikuta shule ya sekondari, nilipata mimba baada ya kufika form 2, nikaacha shule, ndo nimekaa nikajifungua, nikasikia nafasi za kurudi shule zimetangazwa, ndo nikarudi shule. Nilivyorudi shule nikaanza na masomo mpaka sasa nasoma, na washauri wenzangu walioacha shule kwa changamoto Za kubeba mimba na za kukata tamaa, za kukata nani ndoto zao za kusoma. Wanatakiwa warudi shule kama sisi tulivyorudi shule kusoma. Wanatakiwa waje kusoma kama sisi tunavyosoma. Masomo wanatufundisha walimu wetu vizuri, tunaelewa na tunafaulu mwaka huu. Tunaenda form 3 na form 4. Ukijifungua ukija hapa na mtoto, unaweza ukasoma vizuri mtoto hata kama analia, unaweza ukamnyonyesha huku unaandika na huku unamsikiliza mwalimu. Unaweza ukafaulu na ukafanikiwa. Mungu anaweza akakusaidia tukafaulu, japokuwa unakuwa unasoma na mtoto. Au ukipata kumwachia mtoto unamwachia, kama huna kumwachia unakuja naye. Na malengo ya kusoma ili baadaye niweze kupata kazi nimsaidie mwanangu.
Nahitaji nipambane sana. Japo changamoto ya mtaani imenikuta kulingana na vyeti hivi vya labda form 3, ni vya form 4, yani vya la saba. Lakini sasa kupitia ile changamoto leo imeniuma. Imeniuma vipi? Hivi mimi nakuwa mtu gani nishindwe kufanya kitu cha ziada na mimi hichi kitu niwe nacho au zaidi ya hichi? Umeona? Kwa mimi kusema kweli napambana. Sitaki kupata cheti, bali nataka nifaulu niendeleze elimu yangu zaidi.
Niliugua takribani miezi 6. Nilivyougua nikashuka kimasomo. Nilivyoshuka nilipata division 4. Ni mamangu akaamua nichukulie uhamisho tuje naye huku Katavi. Tulivyofika Katavi kutafuta shule zote walikataa kwa sababu ya ufaulu wangu. Walivyokataa wakawa wanasema wanataka division 2, 3. Na hizo 2 wala 3 nilikuwa sina. Ikabidi mamangu achange akili ni jinsi gani ya kunisomesha. Ikabidi alivyosikia taarifa kwamba Katavi kuna shule ya kujitegemea ya serikali, mamangu akaona anilete hapa. Aliponileta, walimu walinipokea vizuri, wamenifundisha vizuri. Kwa hiyo mimi nawashauri wanafunzi wenzangu wanaokataa kusoma. Sasa hivi maisha bila elimu hayaendi. Yaani hata muuza mboga mboga tunapoendea paka cheti. Utaenda huna cheti? Pata hata foto ya 30. Angalau upate hicho cheti. Unaweza ukapata kazi, ukafanya chochote unachotaka ukiwa na cheti. Lakini huna elimu, huna chochote. Unategemea utafanyaje mtaani zaidi ya kuzaa? Uzae, uzae na mwanaume, mwanaume haeleweki. Ndio hapo chanzo cha kupata ukimwi, mimba zisizotarajiwa, watoto tele. Ujue unawalisha nini?
Number 2, Rajabu is swimming in the school pool this morning. Rajabu is swimming in the school pool this morning. Verbs in present continuous tense are used with the words such as am, is, and are. The verb form am is used with pronoun I. Kwa hiyo hii verb form am mara nyingi huwa inatumika na kiwakilishi gani?
Mpango huu wa elimu umewakomboa watoto wengi katika kujiendeleza kwenye masomo yao ambayo waliyakatiza kutokana na sababu mbalimbali. Pamoja na hayo, kuna haja ya serikali kuendelea kutilia mkazo swala zima la wanafunzi kujiendeleza katika masomo yao na kupunguza wimbi la mdondoko wa wanafunzi mashuleni. Makala hii ililenga kuelimisha jamii juu ya umuhimu na kuhakikisha kila mtoto anapata elimu bila kujali madhira wanayoyapitia katika safari yao ya masomo. Mimi ni Mwanaidi Waziri, mwandaaji na msimulizi wa makala hii. Hadi wakati mwingine, endelea kutazama Azam TV. Miaka 10 daima damdam.